Wabahai wanaamini kuwa Mungu hutuma wajumbe maalum kutusaidia na kutuongoza. Tunawaita madhihirisho ya Mungu. Mungu anaweka nuru yake ndani yao ili waweze kumulika ulimwengu. Takribani miaka 4000 iliyopita Mungu alimtuma Krishna. Alianzisha dini ya Kihindu. Ujumbe wa Krishna ulihusu ukombozi na uhuru. Mungu alimtuma Moses takribani miaka 3,500 iliyopita. Alianza dini ya Wayahudi nenda miaka 1000 baadaye. Musa alituma sheria za Kiyahudi kwenda Buddha miaka 10,000 dini ya Kibudha. Ujumbe wa Buddha ulihusu kuelimika na kujitenga. Mungu alimtuma Yesu miaka 2000 iliyopita. Alianzisha dini ya Kikristo. Ujumbe wake ulihusu upendo. Jinsi Mungu anavyotupenda na jinsi tunavyopaswa kupendana. Mungu alimtuma Muhammad miaka 1300 iliyopita. Alianzisha dini wewe Uislamu. Ujumbe wa Muhammad ulikuwa juu ya amani. Aliunganisha makabila yanayopigana kuwa taifa moja. Miaka 200 iliyopita alianzisha imani ya Bahai. Wanaamini kuwa yeye ni mjumbe wa Mungu wa hivi karibuni zaidi. Ujumbe wa Bahá'u'lláh unahusu umoja. Kwamba sasa ni wakati wa ulimwengu wote kuwa na umoja na hivyo kupata amani. Bahai wanaamini kuwa Mungu alituma wajumbe wengine wengi maalum huko nyuma, na atatuma zaidi katika siku zijazo kutuelimisha na kutuongoza.